Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni mashindano ya usomaji wa Qur'an tukufu kitaifa ambapo yamefanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri na yamekutanisha washiriki kutoka mikoa yote ya Tanzania.
وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo amehudhuria mashindano haya kwa niaba ya mgeni rasmi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, na amewataka wazazi kuwekeza katika elimu ya dini kwa watoto wao.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Niwapongeze vijana wetu kwa kazi kubwa wanaofanya, lakini ujumbe wangu ni kwa wazazi. Vijana hawa wanadhani maeneo wanayosoma, wengine wazazi hawajali kabisa kijana anaenda wapi kusoma. Usimamizi umekuwa ni mdogo mno sana, hasa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ujumbe wangu kwa wazazi, tuwasimamie vijana wetu katika kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lingine ni swala zima la amani ya nchi yetu. Tusingekuwa na amani, tusingediriki kukaa katika viwanja vya Jamhuri kuwasikiliza vijana wetu kwa muda wote. Wenzetu wengine hawana fursa hiyo kwa sababu kila dakika wanakimbizana. Niwaombe Waislamu wenzangu wote na Watanzania, tudumishe amani ya nchi yetu kwa sababu ndio inayotupa matunda ya kuweza kukaa na kutafakari mambo mbalimbali. La mwisho kabisa kuliko yote ni kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamana aliyopata kwa ajili ya kuongoza Watanzania. Tumfanyie dua sana. Kazi aliyopewa ni kubwa, Watanzania wana matumaini mengi. Tumwombee dua kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, mambo na usimamizi wake, Mwenyezi Mungu amshushe rehema katika kazi yake, ili mradi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iende vizuri. Baada ya haya machache, niwashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum.
Uthman Sheweji kutoka Dar es Salaam mwenye umri wa miaka 21 ndiye mshindi wetu wa mwaka 2021 na ndiye ambaye atakayekabidhiwa zawadi ya nyumba.
Na huyu ndo mshindi wa mashindano haya ambaye amejishindia nyumba iliyoko wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Na mshindi huyu atawakilisha Tanzania katika mashindano ya usomaji wa Qur'an tukufu Afrika.
Hata usiku wa leo.
Na unachokiona hapa ni mfano wa nyumba ambayo amekabidhiwa.
Taarifa nilizonazo, Abdallah bado hajaoa na ana nafasi 4.
Mtazamaji wa OSTV Tanzania, usiache kutembelea chaneli yetu ya YouTube OSTV Tanzania, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunafahamika kama OSTV TZ. Wabillahi taufik wa adha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Asante kwa kutazama OSTV.